Unakumbuka kuhusiana na MDUDE NYAGALI mara baada ya kuweza kukaa polisi ndani ya siku 14 na baadaye jeshi la polisi likaweza kumwachia. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika haya yafuatayo, na nukuu hapa, mtazamaji wa Baharia TV, amesema nimemaliza pilika za matibabu tangu majuzi, ijapo natakiwa kurudi hospitali baada ya miezi mitatu. Kichwa kimepona, nimebaki na maumivu kwenye mbavu ya chini kulia karibu na mgongo. Nina hasira mno, nasubiri mashauriano na mawakili wangu kabla ya kufanya mkutano na wanahabari hivi karibuni. Sasa wamenitibua, wajiandae. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude mara baada ya kumalizana na matibabu na madaktari. Nadhani kusoma comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema huna akili, unadhani ukiandika ujinga watakusapoti, endelea, tutaona mwisho wake. Mwingine anasema relax kaka, Mungu yuko upande wako. Mwingine anasema bro, maisha yako hapa duniani yana kusudi la Mungu ambalo naamini litatimia huku ukiyashuhudia kwa macho yako. Haya majitu ya nastahili adhabu kali inayopata aliyekuwa mkuu wa majeshi wa Syria. Mwingine anasema pole bro, Mwenyezi Mungu yu pamoja nawe. Haya maumivu atakupa ujasiri kujibu pigo. Mwingine anasema pelekea moto haya maajabu tena mazuri huyo piskali anaomtendea Mafwele. Mwingine akasema kwamba pole sana, hongera kwa kuja na jina halisi ili uwe wewe na si kama jina la mwanzo lilikuwa wewe unaibeba hadi bendera ya chama kukiinua chama. Bwana awe nawe kwa mkono wake, utapona. Mwingine anasema hongera kaka kwa kupambana na hawa wauaji, hawa ni wafikishie salamu, itawafumbua macho. Mwingine anasema tunakubaliana Mdude, vijana wenzako Bonge, Nyanya, Martin, Tobi na Yeriko wamekuwa machawa, wanairudisha nyuma Chadema, wafukuzeni wote. Mwingine anasema jambo la kushukuru, wanakung'ota wakiachiwa madaktari wapo, wanakupa matibabu, wanakupa poa, nipo na wewe mpaka utimize ndoto ya kuiweka Chadema madarakani, tuone wanaharakati wengine, wewe ukiwa msemaji mkuu wa serikali hiyo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekizungumza MDUDE NYAGALI.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.